Handling one script.
Shifting focus, a section of residents drawn from Kesses constituency in the county of Uasin Gishu today held a day-long protest and issued a 21-day ultimatum to the Ministry of Education to disband the Moi University management, accusing them of mismanagement and mistreating workers in the institution. Elvis Kosgei with the details.
The irate residents said the university had allegedly sacked several casual workers and union officials to silence their plight. They issued a 21 days ultimatum to the Ministry of Education, urging its cabinet secretary to transfer the vice chancellor of the institution.
Kilio chao tunaomba Mwenyezi Mungu apangusie machozi.
Anaandika watu wengine kazi permanent, mwingine anawacha kabisa, anakaa for 15 years hajaandika kazi. But kuna cartels wenye akipeleka mtoto yake hivi anaandikwa saa hiyo saa hiyo on a permanent and pension. Hiyo ndio mazungumzo kwenye sisi tuko nayo. Obadia na VC waende nyumbani. Hamtafanya kuja kufanya hapa maneno ya biashara. Ni biashara ama mnaongozea watoto?
Nimekuja hapa kuamurisha Koskei aende nyumbani. Sababu ni hii, watoto yetu wameandikwa casual na andika permanent, lakini watu yake anaandika permanent.
The residents who stormed the university main campus in Kesses handed their petition to Kesses Deputy County Commissioner. They urged the DCC to fast-track the process.
Mumeifikisha mahali ilikuwa inahitajika. Kwa hivyo nitachukua hata mimi nifikishe kwa mkubwa wangu ambaye ni County Commissioner ili aweze kufikisha kwa ofisi ya juu ambayo mumeandika hapa. Kwa hivyo ningependa tu kuwashukuru na kuambia kwamba muende kwa shughuli zenu na mtaweza kupata majibu.
Mashamba tuko nayo Moi University lakini haifanyi kazi. Tuko na ng'ombe lakini haiwezi sambaza maziwa. Tunataka kutetea haki na tunasema Kosgei must go.
Tuombe msamaha ama I want to apologize kwa niaba ya wananchi kwa hilo. He was the right person to be elected as Vice Chancellor wa Moi University. Hiyo ni kitu ambayo tunaomba msamaha bila uoga yoyote. Tunaomba.
They also demanded the removal of Chief Security Officer in the university.
Unasema huwezi tolewa Moi University, people wamesema hawakutaki. And we are giving ultimatum ya 21 days from today. If nothing happens, hawa watu wameamua, sio mimi. Wamesema watafanya maandamano wakielekea university ambayo ita involve wafanyikazi wa university na watoto wa university.
He has paralyzed the union of Moi University until he has sacked all union officials.
Efforts to get response from Moi University management through the Vice Chancellor and separately through the Public Communications Department proved futile. Elvis Kosgei, KTN News, Uasin Gishu County.
How a group of men are challenging regressive culture to protect women and girls against gender.